Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili utume huu uweze kusonga mbele. Lakini maua yako mengi sana kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii na magrupu mengine ya kijamii ili taarifa hii iweze kusambaa, na hivyo utakuwa umetenda vema na haki katika utume huu wa upashanaji habari. Lakini vile vile kwa kudondosha komenti yako utakuwa umetenda vema na haki kabisa. Ninaendelea kukuletea taarifa kuhusiana na vigeregele, vifijo, ndelemo na shangwe katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kufuatia uteuzi wa askofu msaidizi mteule Padre Godfrey Mwasekaga, ambapo Baba Mtakatifu amemteua kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Na leo Mei 25 mwaka 2024, hebu tazama maandamano ya maaskofu wakitokea nje ya kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Antonio Padua, parokia ya Mbeya mjini, baada ya masifu ya jioni. Ni furaha, vifijo, nderemo na shangwela kwa wanajimbo kuu Katoliki la Mbeya kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa kwa kushuhudia kwa mara nyingine makuu yake Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya askofu msaidizi mteule Padre Godfrey Mwasekaga ambaye ni paroko wa parokia ya Mwanjelwa. Lakini pia ni furaha, vifijo, nderemo na shangwela kwa Kanisa Katoliki Tanzania, Kanisa Katoliki duniani na taifa la Mungu kwa ujumla wake. Pongezi pia kwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas John Mwaswabila Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kwa kumpata msaidizi wa kufanana naye ambaye alimteua kuwa makamu wake wa askofu Vika General. Ama kwa hakika tunamtakia utume mwema, afya njema na uthabiti katika kuwaongoza, kuwatakatifuza na kuwafundisha watu wa Mungu Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na familia ya Mungu kwa ujumla. Hayawi hayawi yatatimia Mei 26, 2024 katika uwanja wa kumbukumbu ya marehemu Edward Molinge Sokoine jijini Mbeya, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kumsimika na kumweka wakfu Padre Mwasekaga kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninaitwa Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine pia waweze kupata taarifa hii na hatimaye kuweza kudondosha komenti zao. Asante na kwaheri.
Wa heshima wa Jimbo Katoliki ya Kibondo, ndugu na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyo, nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa.